Hello, asante kwa vile umesubscribe Mwenenu Media na umebonyeza alama ya kengele, na kama bado unaweza ukafanya hivyo. Nikukaribishe tena kwenye chumba cha tatu ndani ya Mwenenu Media. Mwandaaji ni Abed bin Nasib. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Twitter, Facebook napatikana kwa jina moja tu, Mwenenu bin Nasib. Pia tunaweza tukatafutana kwa WhatsApp namba 0625 995872. Leo kwenye chumba cha tatu nataka nizungumze na wewe juu ya jambo ambalo unatakiwa kulifahamu. Sifa za wanawake wenye ndevu katika tendo la ndoa. Tuelewane vizuri hapa. Nitazungumzia sifa za wanawake hawa katika tendo la ndoa, si kwingine. Na nianze na kusema kwamba jambo hili ni kwa mujibu wa utafiti wangu tu mimi, mwandaji wako, lisilokuwa na utaalamu wowote wa kitabibu. Wengi wanapenda kusikia kauli za kitabibu, wala kauli za wanasayansi wala wanasaikolojia, lakini wenye ukweli halisi wa kimazingira. Kwa hiyo utachagua kutaka kusikia ukweli halisi wa kimazingira au kutaka kusikia kauli za wanasayansi, wanasaikolojia na matabibu. Na tambua kwamba nikisema ukweli halisi ni kwamba nimekutana nao katika uhalisia wa maisha yangu binafsi. Amini Mungu, mpaka leo huwa nachanganyikiwa sana nikiwaona wanawake wenye asili hii ya ndevu. Yaani mbali ya vigezo vingine vyote ambavyo huwa navitazama, sitovifumbia macho hivyo vigezo kama nitaona ndevu. Unashangaa, utajua kwa nini imekuwa hivyo. Toka niwafahamu, sijawahi kuwa ndani ya mahusiano na mtu asiyekuwa na asili ya ndevu. Tuanze kuzijua sifa za wanawake hawa katika tendo la ndoa. Nimesema mapema sana katika tendo la ndoa, ili ikitokea unakuwa naye au umemtongoza, yani unataraji kuwa naye, basi ujue mtu unayetaraji kuwa naye au uliingia naye kwenye mahusiano ni mtu aina gani katika ushiriki wake, lakini wa tendo la ndoa, si katika mengineyo. Na leo kati ya yale nitakayoyazungumza, bila shaka wale waliowahi kuwa nao watasema wow, hivi ndivyo, na bila shaka pia wenyewe watasema kweli. Kuna mambo mawili tu ambayo mimi sina uhakika nayo kwa ukweli, na ni nje ya ushiriki wa tendo la ndoa juu ya hawa wanawake. Nimesema nigusie. Ni mambo mawili. Moja ni la kitabibu sana kama nilivyosema, lile wanalosema kwamba wanawake hawa huwa na homoni nyingi za kiume, na ndio maana huwa muonekano wao uko kiumeume au shughuli zao kidumedume, lakini pia yani hivyo mazingira yao. Na lile jingine ambalo ni la kiimani sana, sina uhakika nalo, kwamba wana bahati sana haswa katika swala la mkwanja. Yani ukizungumzia kipato unaweza ukadhani hawa watu wameumbiwa nalo. Nasema tena, sina uhakika nalo. Ninalolijua mimi ni vile walivyo katika tendo la ndoa. That's all. Mtakao ni tafsiri vibaya, nimeomba leseni nyumbani huko. Kwa mtakao ni tafsiri vibaya au kunielewa vibaya, haswa wale waliowahi pia kupita na mimi toka tuko sekondari huko mpaka tukaamua kuvaa majukumu rasmi, haina maana nimeanika aibu yao. La, ninachojaribu kufanya ni kuisaidia jamii kutambua na kuwaondoshea pia hofu. Kama mlikuwa hamjui, kama mtaona nimeanika aibu yenu, wengi wanadhani hamna lolote zaidi ya udumedume tu mlio nao. Hiki ndo kitu nataka nikiondoshe. Kwa hiyo sijaanika, naisaidia jamii. Sasa tuzianze kuzihesabu kwa pamoja sehemu mambo makuu matano. Moja, unatakiwa kutambua ya kwamba hisia zao ziko mbali sana. Hawa sio wale wanawake ambao utamshika kiuno tu kidogo, utamtekenya mbavu, katekenyeka huyo kajaa na atakuwa tayari kwa kutenda tendo. Sio wanawake hawa. Na japo ni wepesi sana kutekenyeka, lakini ukisikia ni wepesi kutekenyeka haina maana ni wepesi kupandwa na hamu ya tendo kwa sababu wanatekenyeka. Sio hivyo. Hali hii pia inataka mwanamume uwe mtundu sana. Yaani mwanamume awe ana uwezo wa kumwandaa mwanamke mpaka kisaikolojia mapema. Yani unajua, yani unajiona kabisa kwamba unataka tendo hili litokee usiku, lakini wewe kuanzia sasa hivi hapa kuna hali fulani ya kimaisha unayoonyesha kwamba yo man, bibie, usiku kuna jambo huko tunataka tukimbizane nalo. Yes. Vimbwembwembwe vidogo vidogo, vitekenyo, vichombezo chombezo, vidalili vya kuonyesha kwamba oh, kuna yani huwa kuna mfanya anaanza kujikaribisha yeye mwenyewe taratibu kwenye uwanja husika. Kwa hiyo linamsaidia kuziamsha. Namba mbili, kwa sehemu fulani itafanana na namba moja, hawapandwi na hisia kama hawajakuelewa. Kukuruka utakavyokukuruka. Na ni kweli kwamba wana tatizo kama nilivyosema mwanzo la hisia zao kuwa mbali. Na hili nimelisema hapa kwa sababu kwenye sehemu ya pili nataka nikuambie kwamba hii ni moja ya sababu au point ambayo huwa inawafanya wasiwe wanapenda game mara kwa mara. Japo wakikuelewa Na wakijua utundu wako, yani wakijua kwamba jinsi vile unavyompatia, ukimpatia mara mbili mara tatu akafika kwenye kilele chake, basi wewe kila unapoonyesha dalili ya kwamba unahitaji, yeye hisia humjia mapema. Yani hisia zake hutengenezwa kisaikolojia. Yani ni watu ambao hupandwa na hisia mapema pia baada ya kumuelewa huyo mtu shughuli yake ikoje. Sijui unanielewa? Kuna sehemu ya kukamata hapo. Lakini sifa ya tatu, safari yao ni ndefu sana. Sana. Na katika mchezo sana. Trust me, na hii ni moja ya kitu ambacho kinanifanya ninawapenda sana. Yanawapenda zaidi kwa sababu ya sifa hii moja wapo. Yaani ukiwa katika kitanda na huyu, kama unajijua wewe ni wa kimoko chari, tena ndani ya dakika 5 hivi 6, basi tambua baada ya siku hiyo huenda kama atakupenda sana atakuongezea na siku moja tu ili kujiridhisha kama siku ile ilikuwa ni bahati mbaya, labda ilikuwa ni wasiwasi au ndio ulivyo. Yaani anataka kujiridhisha huyu mtu ni mbovu kweli au ni siku ile tu, kwa vile ni siku ya kwanza. Tunajua kwamba siku ya kwanza nayo kisaikolojia wakati mwingine wanaume huwa yanatukuta mengi na tukavurunda kabisa kwa zile pupa pupa tu. Sasa ni mara yako ya kwanza na mtu, unaelewa hiyo. Sasa yeye kama ni muelewa anaweza kukupa chance ya pili kulitazama hilo, na akitambua kwamba huwezi kuhimili mikiki mikiki, basi ujue huyu mtu hatajali kabisa, atakumwaga na ashike njia yake. Hivyo wanaume unatakiwa kujiandaa, kuandaa mazingira yake mapema sana. Ukweli ni kwamba hawa ni wadada watamu mno tena sana, na pananoga zaidi huo utamu utamu wao kutokana na ile hali ya kwamba wanasafiri muda mrefu. Kunazidisha kabisa hali hiyo. Ukisikia watu wanasuguana huko katika nyumba ya kupanga, hizi nyumba zetu za kupanga, watu wananuna, ukiingia ndani ni mtu akiwa na mwanamke wa aina hii. Afu sio watu ambao wanataka kuzizuia, yani kama mihemko yao ikipanda kweli, vile vijisauti fulani vile vya ajabu ajabu, sio watu ambao wanapenda kuvizuia, wanafumua tu. Yeah. Lakini jambo la nne, hawapendi kuingia kwenye ndoa bila kutambua uwezo wao anayetaka kuoana naye. Yani kama hajatambua uwezo wa tendo la mtu anayetaka kumwoa, hao huwa hawapendi kuingia kwenye ndoa. Binti mmoja aliniambia, tulikaa sehemu hivi wakati tunagusia, akaniambia alikaa na mtu mwaka mmoja na nusu. Hawa ni kati ya hawa mabinti wenye ndevu, nisikilize vizuri. Alikaa na mtu mmoja takriban mwaka mmoja na nusu. Katika kipindi hiki chote, huenda pia siku za miezi takriban 9 walishiriki tendo, na anasema alifika kwenye kilele chake mara moja tu, na siku hiyo mpaka alimpa zawadi, yani alimpa zawadi akijua kwamba yes, ameshaniotea na ameshanipatia, wapi anatakiwa kuanzia, wapi anatakiwa kumalizia, akijua kwamba itaendelea. Kumbe ilikuwa ni kama bahati nasibu tu. Yani ile jambo lenyewe kwa mwanamume kumfikisha huyo mtu hiyo eneo lilikuwa ni bahati nasibu tu. Kama sio bahati nasibu, basi siku hiyo mundende mkundenge ulitumika. Maana watu wanaotumia mkundenge nao kuna zile game za kuaibika wakiukosa. Kabisa. Mkundenge chuma, kuna wakati unawaibisha watu, kuna siku za kuukosa. Sio siku za kuukosa tu, kuna siku za kukutana na kichaa. Kabla hujajiandaa hivi anacheki vitu hivyo. Aibu. Binti huyu anasema alimvumilia kwa muda wote kwa sababu alimpenda sana na alikuwa hatamani. Kwa hata ilivyotokea siku ile akampa zawadi, alikuwa anajaribu kumuonyesha kwamba nime appreciate kile ambacho umekifanya, so kinaweza kuendelea. Lakini alivyoona sivyo, alimwaga bila kujali. Kwa sababu ukweli ni kwamba wanawake hao huwa hawavumilii kabisa watu ambao hawawafikishi, kwa sababu wenyewe wanajua madhaifu yao. Kwa wanataka mtu ambaye kidogo ameshiba vizuri ugali wa dona, amenyonya vizuri ile miaka miwili mfululizo. Wanawake msione tabu kuwanyonyesha watoto wa kiume miaka miwili mfululizo, unamjenga. Sio mnakatisha katisha watu kunyonya. Mwache anaenda kucheza mpira, anarudi anakuja ananyonya. Potelea pote. Namba 5, wana sifa ya kunyenyekea sana wanapotambua unaweza pia kuwafikisha ndipo. Yaani wewe ukiwa control vizuri kwenye kale kamchezo, basi utakuta wanakunyenyekea tu. Yaani watafuata kile unalosema, watatii, hawatamani kukupoteza, watakuonyesha wazi wazi. Na yote haya yanakuja kwa sababu huwa wanahisi wewe ni kama baraka. Sio, unanielewa? Ni kama ubarikiwa fulani hivyo ameshushiwa. Na ni vigumu tena kumpata mtu mwingine wa kumweza. Haijalishi ukoje, kwao sio tatizo. Haijalishi kipato, kwao si tatizo. Wao wakiikava tu hii game, hawatajali, watakuvumilia kabisa. Tofauti una noti zako alafu kuna sehemu wao hufiki. Na by the way, kwa sura nyingine hii ni tabia ya karibuni ya wanawake wote. Kama mtu ni gendeka gendeka tu, yani unaendaenda tu na hufiki kwenye noti zake, kuwa ni mara chache sana kuendelea kubaki nayo. Lakini hawa ni too much, huwa maamuzi yao yako haraka sana wanapoona kwamba Hapa sielewi. Hizo ni sifa tano ambazo nimesogeza kwako kwa ajili ya wanawake wenye ndevu. Subscribe, bonyeza alama ya kengele ili tuendelee kuishi wote. Tuna nafasi ya kupeana ushauri, maoni pia katika masala haya ya kimahusiano. Jaribu kutafutana kupitia 0625968968. Asanteni sana na endeleeni kutufuatilia. Chao.